Mtazamaji wa Nteze Media, leo tarehe 17 mwezi wa kwanza 2025, siku nzuri kabisa, Jumaa nzuri ambayo watu wengi wanafanya maandalizi kuelekea michezo ya kesho ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho siku ya Jumapili hapa nchini Tanzania. Siku ya kesho kuna mchezo muhimu kabisa, Young African dhidi ya MC Alger anakipiga na Young African kwa Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 kamili za jioni. Wapenzi na washabiki wa Young Africans kwa makini kabisa kuhitaji mchezo huo na kuibuka na alama tatu muhimu. Kumbuka kwenye kundi la Young Africans anayeongoza kundi hilo ni Al Hilal akiwa na alama 12, ikifuatwa na MC Alger akiwa na alama 8, Young Africans akiwa na alama 7 na TP Mazembe anashika mkia akiwa na alama 2 pekee. Katika mchezo Young Africans anahitaji ushindi pekee wa alama 3 ili kumwacha MC Alger nyuma ya alama 2. Kwa Young Africans anahitaji ushindi kwenye mchezo wa kesho. Kumbuka Young Africans ameshinda michezo miwili mfululizo, ameshinda mchezo wa TP Mazembe kwa Mkapa Dar es Salaam mabao 3-1, ameshinda pale Al Hilal kule nchini Mauritania. Young Africans alishinda bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Aziz Ki, bao muhimu kabisa dakika ya 8 kwa pasi nzuri kabisa Kibwana Shomari. Hasa mpaka hapo Young Africans amejihakikishia kupata nafasi ya kufuzu robo fainali katika klabu bingwa barani Afrika ambalo linaongozwa na Al Hilal Omdurman nchini Sudan, ambao kwa sasa makao makuu yao nchini pale Mauritania. Young Africans chini ya kocha Sead Ramovic wamezungumza siku ya leo kuelekea mchezo huo wa kesho muhimu kabisa moto kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kitu ambacho wamezungumza kwanza ni kuleta mashabiki kwenye mchezo na pia kuombea dua kufanya vizuri zaidi kwenye mchezo wa kesho. Wanahitaji ushindi wa aina moja, ushindi pekee ili kuhakikisha Young Africans inafuzu robo finali. Kitu ambacho kitamfanya Young Africans siku ya kesho kupata ushindi kwanza ni historia katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kumbuka mwaka jana Young Africans alicheza dhidi ya CR Belouizdad, mchezo muhimu kabisa mwa Young Africans aliibuka na ushindi muhimu wa mabao 4-0 mbele ya CR Belouizdad, mchezo ambao ulikuwa ni wavuta ni kuvute kweli kweli. Young Africans aliibuka na ushindi wa mabao 4-0. Kitu ambacho kingine kitamfanya Young Africans kushinda baada ya historia yake katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwanza ni ubora wa Young Africans kwa sasa na ushindi wa mechi mbili mfululizo ambao wameshinda dhidi ya TP Mazembe kwa Mkapa Dar es Salaam na pia Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan, kwa sasa wako pale nchini Mauritania. Young Africans amechukua alama tatu muhimu, ni kitu ambacho kitamfanya Young Africans kuingia kifua mbele katika huo mchezo wa kesho tarehe 18 mwezi wa kwanza 2024. Kingine ni ubora wa pande zote mbili. Tukumbukwe katika mchezo wa nyuma, mchezo ambao ulipigwa kwa Mkapa Dar es Salaam, Clement Mzize alifanya makubwa kabisa katika mchezo ambao Young Africans alishinda mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe. Kwa historia itambeba Young Africans. Kingine ni form ya wachezaji wa Young Africans. Tumezungumzia Clement Mzize, Aziz Ki na Prince Dube, ambaye Prince Dube anakamilisha safu ya mbele pale, na kitu ambacho kitamfanya Young Africans kuwa bora kabisa katika mchezo ambao Young Africans anahitaji alama tatu muhimu. Lakini pia sasa hivi wana staili yao ya chini ya kocha wao Sead Ramovic, wanazungumzia gusa achia twende kwao. Young Africans pia anahitaji alama tatu muhimu. Ikumbukwe Young Africans wana kocha mpya Sead Ramovic ambaye kwa sasa ana staili mpya kabisa uchezaji baada ya Young Africans kuachana na kocha Miguel Gamondi katika msimu wa 2024 2025 baada ya Young Africans kupoteza mechi mbili mfululizo dhidi ya Azam FC pale Chamazi jijini Dar es Salaam na Tabora United pia pale Chamazi jijini Dar es Salaam. Young Africans wako chini ya kocha Sead Ramovic, kocha la bora la Kijerumani hilo ambalo linafanya kazi kubwa kabisa. Kwanza nikupongeze sana ambao wanafuata channel yetu ya Nteze Media, na sana kwa dhati wale wote ambao wana comment, kulike na kushare na kusubscribe channel yetu. Hii ni ya kwenu na muda wote tunafanya makubwa zaidi kupitia Nteze Media. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako. Mimi ni Hassan Nteze, nitafute Instagram @HassanNtezeJunior, lakini pia pita kwenye page ya Nteze Media TZ, ambayo itakuwa ni bora kabisa. Nitashukuru sana kwa dhati wale wote wanatupa nguvu na sisi tunafanya makubwa zaidi kupitia Nteze Media. Nteze Media muda wote tunakushukuru sana kwa dhati ambaye unatusaidia na kutupa makubwa zaidi kupitia Nteze Media. Tunakupenda sana kwa dhati ambaye uko karibu na Nteze Media. Kesho Young African dhidi ya MC Alger, mchezo muhimu kabisa kwa